Jina la Bwana libarikiwe. Wapendwa, tumeingia katika sehemu yetu ya tatu. Sehemu yetu ya tatu katika somo hili, mwanamke ni nyumba ya kicheko au nyumba ya furaha. Na tumesema katika somo hili kuna mambo kadha wa kadha. Jambo la kwanza tumesema mwanamke ni dunia ya mme wake. Hiyo ndio jambo la kwanza. Mwanamke ni dunia ya mwanaume au ya mmewe. Na tukasema namna gani ni dunia? Ni kwa sababu yeye ni sayari ya mme wake. Tena tukasema kwamba ni sehemu ya maisha ya mme wake au uzima wa mme wake. Tena tukasema ni Edeni au shamba lisilokodeshwa, ni shamba lisilokodeshwa. Biblia inasema kwamba ni asali, ni divai, ni maziwa. Mwanamke ni asali ya mme wake, ni divai ya mme wake na maziwa ya mme wake. Pia tukasema kwamba ni zizi la wanyama au ni mali ya mme wake. Jina la Bwana libarikiwe. Hicho ni kipengele chetu cha kwanza. Kipengele cha pili, mwanamke ni mtunzaji wa mmewe. Mwanamke ni mtunzaji wa mmewe. Jina la Bwana libarikiwe. Mtunzaji ni mtu mwenye analeta usalama. Mtunzaji ni mtu mwenye analeta usalama. Tunaposema usalama, hakuna fujo. Tunaposema usalama, hakuna hatari. Tunaposema usalama ni amani. Jina la Bwana libarikiwe. Pia mtunzaji ni mtu anayechunga, ni mtu anayechunga. Tunaposema kuchunga, ni mtu mwenye analinda, ni mtu mwenye anadhibiti mme wake, ni mtu mwenye anasimamia mme wake, ni mtu mwenye anasimamia, ni mtu mwenye anadhibiti mme wake, ni mtu mwenye analinda mme wake. Huyu ndio mwanamke ambaye ni nyumba ya kicheko na furaha. Wewe ambaye usiolinda mme wake, wewe ambaye usiodhibiti mme wako, wewe ambaye usiyesimamia mme wako, wewe si nyumba ya kicheko au ya furaha. Katika Yeremia 31 na vesi yake ya 22, hapo utaona kwamba mwanamke ni mtu mwenye anachunga au analinda mme wake, analinda katika usafi, analinda katika wema wote wa nyumbani. Pia mtunzaji ni mtu mwaminifu. Mwanamke lazima awe mwaminifu, awe mwaminifu. Jina la Bwana libarikiwe. Ni mtu mwenye analinda kisima cha mmewe, ni mtu mwenye analinda kisima cha mmewe. Jina la Bwana libarikiwe. Kisima kisianze kuchukuliwa na watu wengine, waanze kuogaoga katika kisima cha mme wako. Hapana, acha hiyo, ni kisima cha mme wako. Si kila mtu mwenye anaingia anatumbukia katika kisima cha mme wako. Utachafua kisima cha mme wako. Wengi wanachafua visima vya waume zao, madhara magonjwa, madhara ugomvi, madhara vita inaingia, kwa sababu anaingiza wengine wanaume katika kisima cha mme wake. Kwa hiyo mwanamke lazima awe mwaminifu, yeye analinda kisima cha mme wake. Wimbo Ulio Bora sura yake ya 4 na vesi ya 15. Pia mwanamke ni mshauri wa karibu wa mmewe. Mwanamke ni mshauri wa karibu wa mmewe. Tunaposoma Samueli wa pili sura ya 20 vesi ya 16 mpaka 19, hapo utaona mwanamke wa akili, mwanamke mwaminifu, mwanamke wa usalama, mwanamke wa amani. Wakati alipomjia kamanda wa Daudi, alipomjia kamanda wa Daudi, na wakati alipomjia kamanda wa Daudi, kamanda wa Daudi alikuwa akitafuta Sheba, alikuwa akitafuta Sheba ili amwangamize Sheba. Sasa Sheba akakimbia katika mji wa Kalebu. Sheba alikimbia katika mji wa Kalebu. Sasa Yoabu akamfuatilia yule Sheba ili amwangamize, na akaamua kwamba aangamize katika mji wote wa Kalebu wote. Lakini mwanamke wa akili, mwanamke wa amani, mwanamke wa usalama, mwanamke mwaminifu akaenda kumwambia kwamba Yoabu, eti usiangamize mji wa Kalebu, lakini sisi tutamshika Sheba na mikono yetu na tutakuletea yeye. Jina la Bwana libariki. Kwa hiyo mwanamke alikuwa mshauri, alishauri Yoabu na Yoabu hakuangamiza mji wa Kalebu. Kwa hiyo mwanamke ni mshauri wa karibu wa mewe, na wewe utakuwa nyumba ya kicheko na furaha. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni jambo letu la pili. Jambo letu la tatu, mwingizaji baraka nyumbani mwa mmewe. Ni mwingizaji baraka nyumbani mwa mmewe. Mwanamke ni mtu mwenye anaingiza baraka. Baraka ni nini? Baraka ni ustawi. Yeye anaingiza ustawi, nyumba yake itastawi, haitayumbayumba, wengine hawatachezea chezea nyumba yake. Pia baraka ni neema. Mwanamke ataingiza neema ndani ya nyumba yake, pia ataleta mafanyikio. Ustawi ukiingia ndani ya nyumba, nyumba hiyo itakuwa na kicheko na furaha. Neema ikiingia katika boma, mwanamke atakuwa kichekesho na ataleta furaha. Mafanyikio yakiingia ndani ya boma, mwanamke atakuwa wa kicheko na mwanamke atakuwa wa furaha. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposoma Samueli wa pili sura yake ya 4 na vesi ya 9 mpaka 30. 30 mpaka 30. Basi utaendelea pia mpaka 36 hadi 37. Hapo utakuta mwanamke tajiri. Mwanamke tajiri alimshauri mme wake, maana katika boma lao mulikuwa mkipungukiwa baraka ya kukosa mtoto. Yaani mulikuwa ukiwa, walikosa baraka ya kupata mtoto. Na wakati alipoona Elisha, mwanamke alipoona Elisha, alitambua kwamba Elisha ni mtumishi wa Mungu. Na alipotambua kwamba Elisha ni mtumishi wa Mungu, akaenda kwa mmewe, akasema, mme wangu, mimi nimeona huyu mzee mwenyewe anapita pita hapa, mimi nimegundua kwamba ni mtumishi wa Mungu, kwa hiyo tumjengee nini? Nyumba. Jina la Bwana libarikiwe. Tumjengee nyumba, tumwekee meza, tumwekee kitanda, tumwekee kiti na mengineyo, ili tupate nini? Baraka. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mwanaume hakukataa, ni kwa sababu mwanamke alikuwa karibu na mewe, na wakati alipokubali kweli walimjengea. Na ukisoma Biblia utakuta walizaa mtoto, waliingiza baraka, maana walikuwa ukiwa, hawakuwa na kicheko, hawakuwa na furaha kwa sababu walikosa mtoto. Lakini wakati walipopokea mawaidha, hakika mwanamke yule alichukua mimba na akazaa. Pia katika Methali 31:14 unaruka 23, mwanamke anafananishwa na merikebu ambayo inaleta chakula. Mwanamke anafananishwa na lori ambayo inaleta chakula. Si munaona malori ambayo inatoka Eldoret, inatoka sijue Mombasa, inatoka Nairobi, inatoka hapa Lodwar, inaingia Kakuma, inaleta chakula, na sisi wote tunachangamuka, na sisi wote tunafurahi, tunakuwa na kicheko. Mwanamke anafananishwa na merikebu ambayo inaingiza chakula. Mwanamke anafananishwa na lori ambayo inaleta nini? Inaleta chakula. Katika vesi ya 23 inasema namna gani? Mme wake hujulikana malangoni, wazee wanamjia, wanapata mashauri. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mwanamke anaingiza baraka. Pia utasoma katika Zaburi ya 68 na mlango wa 12, hapo utaona baraka inaingia katika boma, na baraka ikiingia katika boma, kicheko kinaingia na furaha inaingia. Kwa hiyo mwanamke ni nyumba ya kicheko, ni nyumba ya furaha. Jina la Bwana libarikiwe. Ni nyumba ya kicheko kwa mme wake, ni nyumba ya furaha kwa mme wake. Asanteni sana, naamini kwamba somo hili litaendelea na Mungu awabariki. Amen.